Hii ni HabariKwanza Breaking News, na habari ambazo zimetufikia muda huu hapa zinatoka katika ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Tunaarifiwa kwamba kuna uwezekano wa shambulio, kufanyika kwa shambulio la watu ama wakazi wa maeneo watakokuwepo katika maeneo ya Slipway Shopping Center na Msasani Peninsula kule. Sasa ubalozi wa Marekani wenyewe umetoa tahadhari kwa wananchi na wakazi wa maeneo hayo kwamba kuna taarifa wao wamezipokea na ambazo zimewafanya waamini kwamba kuna huo uwezekano wa mashambulio ya aina hiyo kutokea katika maeneo hayo tajwa hapo juu. Hivyo wamesema na kuwaasa wananchi kuchukua tahadhari ambayo ni pamoja na kwamba waepuke kukaa sehemu ambayo kuna watu wengi, lakini pia wawe na uhakika ni nani ambaye anamzunguka. Namaanisha kwamba kama unatembea basi hakikisha mtu aliko kushoto kwako, kulia kwako, nyuma kwako unamfahamu, na pia kukaa karibu na vyombo vya habari kwa taarifa zaidi, huku akiwataka watu kukaa chonjo na maeneo ambayo huwa anatembelewa na watalii na wageni mbalimbali, hususan wanaotoka nchi za magharibi. Na mtazamaji wa HabariKwanza, hizo ni habari kutoka katika ubalozi wa Marekani nchini Tanzania leo hii Juni 19, 2019. Kwako wewe mkazi wa Dar es Salaam, kwako wewe mkazi ambaye unapenda kutembelea maeneo ya Slipway Shopping Center, kwako wewe mkazi ambaye unapenda kutembelea maeneo ambayo yanakaliwa na wazungu wengi, tuseme hivyo, ama watalii wengi, unashauriwa kuchukua hatua, unashauriwa kuchukua tahadhari, kwa maana ubalozi wa Marekani umetoa tahadhari ya kwamba uko uwezekano wa kufanyika kwa shambulizi katika maeneo hayo. Tujuze uko uliko, kuna chochote umekisikia? Fanya kuweka kwenye comment hapo chini. Lakini pia kama kuna mtu unahisi amekaa jirani yako ama amepanga sehemu ama kwenye hoteli unaofanya kazi, kuna mtu amefika na wewe unamtilia mashaka, humfahamu, basi ni vyema kutoa taarifa katika vyombo vya ulinzi na usalama ili kuweza kupunguza ama kuondoa hili hali ya hatari ambayo imetangazwa na ubalozi wa Marekani, kwa sababu tunaamini sisi Watanzania sote tunaishi kwa imani, tunaishi kwa undugu na tunaishi kwa upendo. Pengine waliopanga kufanya hili unaweza kuwa sio wa Tanzania au hata wa Tanzania. Basi tujaribu kuchunguzana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kama kuna mtu unamtilia mashaka, ni vyema sasa hivi ukatoa taarifa katika kituo cha polisi kilicho karibu nawe ili kuweza kuepukana na hili janga ambalo ubalozi wa Marekani umelitangaza. Asante sana, kaa kwa tahadhari.